Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti ya Uasin Gishu sasa yanawahamasisha watoto wa kike wajiepushe na mimba za mapema wakati huu wakiwa nyumbani kutokana na janga la Corona. John Wanyama ametuandalia taarifa ifuatayo.
A lot will mean a lot in the future.
Wasichana wengi wameripotiwa kupachikwa mimba nchini huku idadi hiyo ikihofiwa kupanda kadri siku zinavyokwenda. Shirika la IHOPE likianzisha mikakati ya kuwahamasisha wasichana 20,000 katika kaunti ya Uasin Gishu.
Considering right now they are at home and so many things are happening, so many girls are becoming pregnant, and as through our partnership with an NGO called IHOPE, we've decided to mentor youth and talk to them regarding teen pregnancy.
God brought Corona with a purpose. Hii mwaka yote umepewa watoto ukae na wao sasa, uwajue, uwasome, sababu tuliteleza.
I'm also urging the mothers and the fathers to be friendly with their children, to make friends with them, so that in case these children have problems, they are able to open up and tell them the secrets of the things they are facing in life.
Kukosekana kwa bidhaa muhimu za kimsingi kama sodo kumetajwa kuchangia pakubwa wasichana kujihusisha na vitendo vya ngono. Wanaume wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele kuwalinda watoto wa kike badala ya kuwanyemelea na kukatiza maisha yao.
I'm also urging our men, kindly let these girls be. Let them grow. Let them be responsible children so that they can finish their education and take up duties as citizens of this country.
In an event that a girl gets pregnant, they wants to stay home, take care of the child, and the boy goes back to school. So that is why we are targeting more on the girls as well as the boys, because the boy pregnancy comes about when two meet.
In the African society, talking about sexuality and sex has been a secret. But I would advise our parents that we talk openly to the children about sexuality and sexual relationships so that our children may learn from us, not learn from the internet and other things. Let us be open to them, tell them the consequences, help them to manage the sexual feelings that they have.
Tumejifunza mengi. We've been mentored about a lot in life, and I'm so happy. I want to thank everyone.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo wanasema kuna hatari ya kupoteza kizazi hiki iwapo kila mmoja hatawajibika.
Should give them sanitary towels, because those are some of the things that lure the girls into getting relationship with men so that they can get the items. But when the IHOPE came in, they saw it fit that we give the girls sanitary towels and also talk to them about how to deal with relationship with men.
Abstinence, there's the primary abstinence where they don't have sex at all. And those who have already had, we were also there to teach them what is secondary abstinence.
Wazazi wakitakiwa kujukumika kikamilifu kuwalinda watoto wao. Inahofiwa kuwa huenda idadi ya wasichana itapungua shule zitakapofunguliwa. Wito umetolewa kwa kila mmoja kulinda watoto wa kike ili shule zitakapofunguliwa warejee shuleni na kutimiza ndoto zao. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.